Tukiwa tunahesabu siku, masaa, dakika, sekunde kuelekea African Football League, tayari taarifa imeweza kutoka. Taarifa imeweza kutoka baadhi ya wasanii ambao watatumbuiza siku hiyo. Lakini pia habari kubwa ni msanii mkubwa kutoka bara la Afrika ambaye atatumbuiza siku hiyo. Ni nani huyo? Utakwenda kufahamu hapa. Ninavyokuambia msanii mkubwa, basi fahamu kwamba ni msanii mkubwa kweli kweli kwa bara la Afrika. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani kabisa hapa. Tunafahamu kwamba siku ya Ijumaa tarehe 20 majira ya saa 12 kamili utakuwa na mpambano ambao utakutanisha Simba dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wamejipanga kutaka kuondoka na ushindi kwenye mchezo huo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande wa klabu ya Simba wamejipanga vizuri, pia Al Ahly tayari na wenyewe wamejipanga vizuri, wapo shwari kabisa. Lakini pia fahamu kwamba siku hiyo ndiyo itakuwa ufunguzi wa michuano hii ya African Football League. Sasa kwa sababu ni ufunguzi, kama ambavyo tunafahamu, ni lazima kuwe na baadhi ya wasanii ambao wanatumbuiza kwenye siku husika. Sasa kwa taarifa ambayo nimeweza kuipata ni kwamba mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, Damin Ebunoluwa Ogulu, almaarufu kwa Burna Boy, Mnigeria huyu mwenye umri wa miaka 32 ambaye tunafahamu hivi karibuni ameweza kutoa ngoma ya City Boy ambayo imekuwa ngoma kali zaidi. Moja ya msanii ambaye amekuwa ni mkubwa zaidi kwa bara la Afrika kulingana na namna ambavyo amekuwa anaimba ngoma zake. Tunajua anasifika na ngoma kama Anyboard, Gumboard, ya Babulk, Ugura, nyimbo nyingi kabisa ambazo ameweza kuimba. Sasa kwa taarifa tu ambayo nakupatia hapa ni kwamba Burna Boy ametajwa kwamba atatumbuiza kwenye siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya ufunguzi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Tunafahamu kwamba Burna Boy pia amewahi tumbuiza kwenye fainali za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo Burna Boy ni msanii mkubwa kwa bara la Afrika. Kwa hiyo kwa taarifa ni kwamba atatumbuiza siku hiyo. Huyu ni mmoja msanii ambaye mkubwa zaidi kwa bara la Afrika kulingana na namna ambavyo amekuwa anafahamika, amekuwa na mashabiki wengi, nyimbo zake zimekuwa zinapendwa. Hivyo nikwambie tu kwamba Burna Boy atahusika kwenye siku ya African Football League kwenye ufunguzi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Bwana, taarifa ipo namna hiyo kwenye ufunguzi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Burna Boy msanii mkubwa atakwenda kutumbuiza, na hii ndiyo maana halisi ya mashindano makubwa kwa bara la Afrika.